Maisha yamekuwa na mitazamo mingi na yenye tofauti kubwa kwa kila mmoja. Wakati wewe ukilia na maisha magumu, kuna wengine wanafurahia na kuitambua thamani ya uhai walionao, wakijisemea moyoni, mimi ningekuwa mzima kama wewe, ningepambana kwa hali na mali na nisingekufa maskini. La hasha, hujanielewa. Kupitia Daily News Digital nimezunguka leo hii kwa zaidi ya kilomita 30 katika maeneo mbalimbali ya manispaa ya Tabora, nikimaliza vijiji zaidi ya 10 kwa mwendo wa gari na pikipiki, na mwisho nikalazimika kutembea kwa miguu miwili pale miguu minne iliposhindwa kupenya kwenye chocho za ardhi ya kata ya Ndevelwa, kata yenye kubeba vilio visivyosikika kama machozi ya samaki baharini. Kweli. Na ukweli huu unajiri wakati nikiwa katika kata ya Ndevelwa iliyopo halmashauri ya manispaa ya Tabora, ambapo hapa nimekutana na watoto walio na ulemavu ambao kwa namna moja ama nyingine imewapelekea kutamani kukatisha hadi masomo yao kutokana na adha ya umbali wa shule kulinganisha na hali zao.
Haya, aje akae na yeye.
Baiskeli imeharibika.
Haina maana shujaa ni yule mwenye uwezo wa kushika mtutu, bali hata anayepigania ndoto yake naye ni shujaa. Watoto hawa wamekuwa wakitumia usafiri wa baskeli mwendo, huku wakipata msaada wa kusukumwa na wenzao ili kufika shuleni na kupata haki ya msingi ya elimu sawa na wengine.
Alikuwa anakwenda na baskeli ambayo imevunjika, imeharibika, imo ndani ndogo, na baskeli ndogo, yani kubwa tu, lakini haina kazi, vyombo vyote vimeharibika. Walikuwa wanampeleka wenzie, wanakwenda wanamsukuma, wanamsukuma.
Waswahili tunasema huwezi jua ugumu wa jambo kama hujaliishi, na katika hili waishio na hali ngumu ni wazazi, na hapo ndipo ambapo hakuna ile sogea tuishi wala taraka rejea. Badala yake hujitokeza msemo usemao kwamba mtoto mwenye mapungufu ni wa mama, ila mwenye akili ni wa baba.
Na uwezo kawa hakuna, kwa sababu baba kama baba akawa hamuhitaji tena huyo mtoto, akaenda mazima, hakutaka kurudi tena, na kisha hakuniachia huyo. Tuna familia yote unayoiona hiyo ni familia ya yule baba.
Adha hii sasa huwakuta walezi wa watoto wenye mapungufu ya uumbaji wa Mungu mwenyewe, na huwa mzizi mgumu kwao kulingana na hali halisi ya maisha wanaoishi, hali inayoacha wakihitaji msaada wa dharura na wa kudumu ili kuhakikisha ustawi wa wale wanaowategemea.
Huyu hahitaji kitu ila kusoma. Sasa mimi tu nimeacha kusoma, baskeli yangu imeharibika, analalamika sana.
Lakini swali ni je, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kama mlezi wa jamhuri na vyote vilivyomo ndani yake inakubali haya? Jibu ni hapana. Na hapa kwa kutambua umuhimu wa wananchi wote kwa usawa, serikali kupitia kwa mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Tabora ndugu John Marco Pima amekabidhi viti mwendo kwa mmoja wa watoto hao na kurejesha tabasamu kwake na wazazi wao.
Baada ya kuwa tumepata taarifa ya mtoto huyu, tulikwenda shuleni, tukaamua tuone mazingira yenyewe ya shule, na kwa kweli tuliona mazingira hayakuwa mazuri sana ya kumfanya mtoto asome kama ambavyo watoto wenzake wanasoma. Kwa hiyo kama tulivyo utaratibu wa serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukachukua hatua mara moja. Hatua mojawapo tuliyofanya ni kuhakikisha kwamba yule mtoto mlemavu tunampatia kiti mwendo, tunampa baskeli ya kutembelea kutoka nyumbani kwao kwenda shuleni pia.
Kwa kweli mimi kama mimi natoa shukrani zangu za dhati nyingi sana zimfikie mkurugenzi kwa msaada alionisaidia kupitia mjukuu wangu Hussein Abdalla. Kwanza nimefurahi sasa hivi shuleni anaenda vizuri kwa furaha zote, na yeye mwenyewe kafurahi sana. Isipokuwa sina cha kumlipa mkurugenzi, ila namtakia kila la heri kwa msaada alionisaidia. Dr. John Pima nakushukuru sana tena, nakutakia maisha mema marefu.
Namshukuru sana Mkurugenzi Pima kwa msaada aliotoa. Kwa kweli Mungu amjalie sana. Wakati bado sijapata baskeli nilikuwa natambaa. Kwa kweli namshukuru sana.
Hii ni moja kati ya mipango mingi ya serikali ya awamu ya sita kupitia kwa watendaji wake, ambapo kwa halmashauri ya manispaa ya Tabora mkurugenzi mtendaji John Pima ameendelea kusimama mstari wa mbele katika mipango mbalimbali ikiwemo kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum, ambapo kwa sasa amebainisha mpango mkakati wa kuwafikia watu wengine wenye mahitaji maalum.
Kwanza tuna shule ya watoto maalum wenye uhitaji kama huo, Lakini wapo ambao wanakaa na familia zao kule kule waliko. Kwa utaratibu ambao tumeusema, tumeshafanya utaratibu wa kuidentify, tunawatambua wote sasa hivi tuwajue, na tutaandaa mpango sasa wa namna ya kuwasaidia kwa kushirikiana na jamii, kwa sababu lazima jamii ishiriki katika jambo kama hilo. Wapo ambao wametuahidi kwamba watafanya kitu, lakini upande wa manispaa sisi tutatenga budget kabisa kwa ajili ya watoto wote sasa ambao wana shida kama hiyo, wapate angalau baskeli za kuwatoa nyumbani na kuwapeleka shuleni, then kuwatoa shuleni na kuwarudisha nyumbani, ili na yeye mtoto yule apate haki sawa na mtoto mwingine, kwamba apate nafasi ya kwenda shule, apate fursa ya kujifunza, ya kuendeleza, kwa sababu watoto kama wale wana akili sana, wana uwezo sana, hata darasani wanafanya vizuri sana. Kwa tusiwache nyumbani kwa sababu ya ulemavu, kwa sababu ya changamoto hizo za kimaumbile, lakini tunataka wasome kama watoto wengine. Kwa hiyo watapata nafasi na watasoma tu vizuri. Lakini wale ambao wana uhitaji mkubwa zaidi tutawapeleka kwenye shule ambazo zinawachukua watoto kama wale. Wengine ni wadogo sana, hawawezi wakatoka kwa wazazi, lakini wale wanaofikia umri unaotakiwa basi watahamishiwa, watapelekwa kwenye shule ambazo zina utaratibu kama huo.
Kwani hili nalo ni la serikali pekee? Hapana, hapo nitasema hapana. Jamii ya watu walio katika kundi hili maalum, hususani walemavu, inawahitaji Watanzania walio na moyo wa kuwasaidia, kuwaona bila kutegemea malipo, maana mlipaji wa kweli ni Mungu pekee. Naitwa Michael Samuel George, unaweza ukaniita Michael George OG Mtanzania, ambaye nimekuandalia makala hii nyeti ikigusa kwa uchache maisha ya watu walio katika kundi maalum ambao ni walemavu. Nikusihi kuendelea kusubscribe channel yako pendwa Daily News Digital kwa YouTube na kugusa alama ya kengele ili kuanzia sasa uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kijamii, kisiasa, uchumi, michezo na nyinginezo nyingi. Lakini pia unao wasaa kutufuatilia katika mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook kwa kuandika habarileo_tz, na ujanja ni kufollow kurasa hizo ili uweze kupata taarifa mbalimbali. Na kubwa zaidi ni kwa wewe ambaye unatumia Play Store au App Store, kwa sasa una nafasi ya kupakua app ya TSN e-paper ili uweze kufurahia ulimwengu wa habari kiganjani mwako. Shukrani.